Kila mbunge anapata milioni 500 kwenye mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuboresha barabara za jimboni. Mimi kwa sababu ya ushirikiano mzuri wa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, baraza la madiwani kupitia mwenyekiti wetu wa halmashauri, mkuu wa mkoa, tukakaa nikawapa maono yangu kwamba mimi hapa huu mji ni mchanga, ilikuwa ni kijiji tu cha Mkwajuni, ili paboreke vizuri na iwe ni makao makuu kweli ya wilaya. Nikasema mimi milioni 500 nitakuwa naziweka hapa hapa mjini, kwa sababu hata zingeenda Udinde, zingeenda Gua, mvua inanyesha mwakani unakuta tope, mambo yameharibika. Niwe na kitu cha alama, hata siku nikifa wasema alikuwepo mbunge Papa Mukula aliletaga lami hapa. Tukasema tunakubaliana. Kwa hiyo tukaanza kuweka. Huu mwaka ni watatu. Tukaweka mara ya kwanza kilomita 1, mara ya pili kilomita 1. Mwaka jana tukasema tuweke taa, tumeweka taa. Ukija usiku hapo utafikiri tuko Tunduma au tuko Mbeya. Na mwaka huu tukasema tunaweka kilomita 2 za lami. Kwa hiyo utaona kama mji wetu katapendeza. Haya ndiyo matunda ya maelewano kati ya ofisi ya mbunge, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na mkuu wa mkoa. Sababu mkuu wa mkoa hapa angekataa tusingefanya. Angesema mbunge, hizi hela wamekwambia peleka vijijini, barabara ziende Gua, Udinde, Kanga, Galula, lakini nikampa maono yangu akasema kama ni kuboresha lami pale mjini na mimi naruhusu fungu la TARURA, basi mjenge barabara. Haya ndiyo matunda ya mashirikiano.
Kiongozi ni yule anayeweka mipango ya muda mrefu, sio muda mfupi. Niwapongeze sana wilaya ya Songwe. Kwa kweli nyinyi mmekuwa mfano wa kuigwa. Mmefanya hivi na kwetu sisi ninyi ndio mtakuwa darasa. Huwa wanatoka nje kujifunza. Sasa na mimi nitawaambia wa kwangu kwenye maeneo mengine, Momba, nendeni mkajifunze pale Songwe namna walivyokaa wakafanya, wakapanga, wakafanya. Na katibu tawala mkoa yupo, panga waje wajifunze hii. Mji unakuwa unaonekana mji. Kwa nini? Kwa namna mnavyokaa na kupanga, sio kuchukua pesa kupeleka kwenye vitu vidogo vidogo visivyo na impact. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu umeshatembelea na umeona kazi iliyokwisha anza kufanywa. Sasa nikukaribishe uwasalimie wananchi waliojitokeza hapa, lakini na kuzungumza na wana wilaya ya Songwe.
Kwanza na mimi ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nimshukuru zaidi kwa hili darasa ambalo tunaendelea kulipata. Kwa kweli nataka niseme kama elimu hii ingekwenda kwa wabunge wote, na hakika isa mambo yangekuwa mazuri maeneo yote. Yako maeneo mengine sitaki kutaja majina hapa, ukienda bado tunalia na mafungu ya TARURA. Lakini ukiuliza hata ile hela ndogo tunaopewa wabunge imefanya nini, utasimuliwa mgawanyo mkubwa na mzuri sana. Lakini kiukweli ni kwamba mgawanyo ule pamoja na kwamba umekuwa mkubwa na ni mzuri sana, lakini kama alivyoweza mkuu wa mkoa hauna impact. Lakini mambo kama haya yanaleta impact, na kwa kuwa hapa ndio makao makuu ya halmashauri, ya makao makuu ya jimbo, manake hapa ni pazuri zaidi kufanya ile ambayo mmelifanya. Hongera sana, naendelea kupongeza ndugu yangu Bwana Mulugo kwa kazi nzuri unayofanya wewe, lakini pia ya kushirikiana na baraza la madiwani chini ya mwenyekiti wetu na mkurugenzi na mkuu wetu wa wilaya. Kwa hakika liko jambo kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, watu wanatakiwa kuja kujifunza, sio kujifunza jinsi ya uendeshaji wa miradi, lakini pia waje kujifunza juu ya mashirikiano. Ziko halmashauri na wilaya huko, mbunge kaka huku, mkurugenzi kaka kule, na kila mtu ana lake. Mimi niliwahi kufundishwa jambo moja, kwa sababu mimi ndani ya nyumba yangu ninao walimu wa siasa, walinifundisha kwamba tengenezeni utaratibu wa kupenda kukutana at least mara moja kwa mwisho wa mwezi. Mkikutana hivi, hata kama liko jambo, mnaulizana tu, mwenyekiti wa halmashauri kuna lolote? Hakuna. Mkuu wa wilaya kuna lolote? Hakuna. Basi tunywe chai tufurahi. Tunadi mkikaa kwenye chai pa mnasema vikao, basi nao pia inakuwa ni sehemu nzuri. Lakini nyinyi wenzetu kupitia utaratibu rasmi wa vikao, mambo makubwa na kama haya yanaweza kutokea. Nataka nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge, kwanza kwa kukubali, maanake fedha hizi unaletewa wewe ili uzipangie, lakini wewe unaona hapana, hii Songwe sio ya kwangu peke yangu. Ninaye mwenyekiti wangu wa baraza la madiwani, ninaye mkuu wangu wa wilaya, ninao wenzangu wengine ambao tukikaa kwa pamoja tunashauriana na mambo yanakwenda vizuri. Ni jambo la kupigiwa mfano kwa kweli, hongereni sana. Lakini kubwa zaidi kwa wananchi wa Songwe, haya maendeleo ni maendeleo yetu sote, wala sio maendeleo ya Bwana Mulugo peke yake. Mulugo yeye anaweza kuwa ndio kichocheo cha hayo maendeleo, lakini maendeleo haya yanafanyika kwa niaba yetu sote. La msingi kwetu sisi ni tuendelee kulinda miundombinu hii, Tuendelee kulinda hata hizi taa zinazowekwa, kwa sababu mji unapendeza, mji unapata sura kwa sababu ya vitu vikubwa kama hivi. Kubwa zaidi kwa wenzangu wa TARURA, endeleeni kuchapa kazi. Zile changamoto nyingine mlizoeleza, tutakaa kwa pamoja na kuona jinsi gani tunaziaddress ili ziweze kutatuka na mambo mengine yaendelee, kwa sababu hii kazi ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ni kazi ambayo inahimiza sana umoja wetu na mshikamano wetu. Tusipokuwa wamoja na mshikamano, mwisho wa siku tutaishia kutafuta wachawi. Jambo aliendi, unasema bwana anayekwamisha mkurugenzi. Jambo aliendi, mkurugenzi analalamika, wanakwamisha watu wa TARURA. Sasa mwisho wa siku itaharibika, lakini mimi naamini kabisa hii mipango ambayo tumekwisha ipanga tukisimamia vizuri na matokeo chanya yatapatikana. Hongereni sana, hongera sana Mheshimiwa Mbunge, hongera Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, mkurugenzi, mkuu wangu wa wilaya na nyote ambao kwa namna moja nyingine tutakuja kutumia miundombinu hii. Asanteni sana.